Nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tunawashukuru sana. Nyinyi mnaelewa, si tulikuja hapa na ndugu yetu rais, tukaomba kura zenu, mkatupatia na maombi mkaongeza. Mimi nimekuja kusema asante sana. Narudia kusema asante sana. Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu ya kura zenu, kwa sababu ya maombi yenu, Kenya tumefanya mambo mengi. Tumejenga reli, barabara kilomita 10,000, sitima watu milioni 8, TTI karibu 170. Mimi nawaambia tena asanteni sana kwa ushirika wenu. Tunaelewana? Tunaelewana? Na nyinyi mnajua ya kwamba awamu ya serikali tuliunda pamoja na nyinyi inaisha mwezi wa 8, na tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali ingine. Nyinyi watu wa Juja, nyinyi watu wa Gachororo, mumejipanga ama nyinyi ni wale wa kupangwa? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Mumesema Juja hamupangwingwi? Ati Gachororo mnasemaje? Ati Juja mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, wale wanatuhangaisha huko kwa mahoteli na maofisi, wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wao ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Nyinyi ndio mtaamua? Mimi nawauliza, ati kuna watu wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi watu wa Juja, mimi nauliza nyinyi, kwani mzee wa kitendawili amebadilika? Si sisi tunamjua? Tunamjua hatumjui? Si tunamjua? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, hata mkimuona huyo mzee kweli, hii matatizo ya Kenya, vijana milioni 4 hawana kazi, bei ya vyakula imeongezeka, matatizo hii yote atawezana nayo kweli? Ah, tafadhali bwana, atawezana nayo? Hawezi. Wacha tuambiane tu kweli, ule mzee ni wa kwenda kupumzika nyumbani, ama ni aje jameni? Tunaelewana watu wa Juja? Tunaelewana? Na si mulisikia jana tuliambiwa, si jana tuliambiwa maneno, si jana tuliambiwa maneno ile yote ya handshake haikukuwa ni mambo ya kuunganisha Kenya, haikukuwa ni mambo ya kutafuta amani Kenya, ilikuwa ni mpango ya kupanga siasa ya 2022. Si ndio tuliambiwa jana ama namna gani? Sasa ndugu zetu, hii kuhangaishwa yote ilikuwa ya nini? Kama ni mambo ya kupanga 2022, si tupange bila vitisho, si tupange bila ya kuhangaisha watu, si tupange bila ya kufunga biashara ya watu, si tupange bila ya kuhangaisha viongozi na DCI na KRA na EACC, ama namna gani jameni? Si hii Kenya ni Kenya ya nchi huru? Si kila mwananchi ako na uhuru wa kuamua vile anavyopenda, ama kuna nchi ya kulazimisha watu? So tunawaambia ndugu zetu, sasa kwa sababu mmetuambia ile story yote mlituwa mnatuambia sijui amani, sijui kuunganisha Kenya. Sasa tumejua hiyo story yote ilikuwa ni uongo, utapeli. Sasa mmetuambia ilikuwa ni njama ya kutengeneza siasa ya 2022, ati watu watuletee kibaraka wao ambaye atalinda maslahi yao. Sisi tunawaambia hata Wakenya wadogo wako na maslahi, na lazima maslahi yao itaongozwa na italindwa na itatumikiwa na viongozi wengine.
Gachororo tuko pamoja. Gachororo tuko pamoja. Kwa sababu tuko na mkutano kule Thika, hatutaki kusema sana. Si hapa tuko na viongozi wengi. Kabla sijauliza hawa viongozi wengine, si mnaona Musalia Mudavadi yuko area? Munataka kusikia sauti ya ma-DVD? Mnataka kusikia sauti ya ma-DVD? Wapi nduru ya ma-DVD jameni?
Watu wa Juja, hamjambo? Muko salama? Tumeambia Wakenya wote wako hapa, na nitawaomba wale wa mabango msaidie wale watu wa cameras. Tafadhali weka mabango chini, weka mabango chini,
Tafadhali tuweke mabango chini, chini.
weka mabango chini. Kuna cameras wanataka kulenga. Asante sana. Mimi nitasema tu kitu kimoja. Si mwenye Azimio amejitokeza sasa? Sa amejitokeza? Tulisema kwamba hii mambo ya Azimio ni mambo ya mtu kuzidi kujiweka kwa mamlaka, na jana si mlithibitisha, si mlijionea kwamba hii Azimio ni project na kitendawili ni project. Wale wote wako kule ni project, na mwenye project ni Uhuru Kenyatta. Si ni wazi sasa? Lakini sisi tunataka kiongozi project ama tunataka kiongozi ambaye atashika steering sawa sawa? Yule atashika steering, si namna hiyo? Hapana puppet, eh? Kwa hiyo tuko hapa na kiongozi huyo, tuko kwa Kenya Kwanza. Hebu nione wale wote tumesimama imara. Asanteni sana.
Haya, tuko pale nyuma na Manweta, kiongozi wa Ford Kenya, Mheshimiwa Moses Wetangula.
Ndugu zetu wa Gachororo, hamjambo? Muriega. Nimefika hapa na wenzangu kuonana na nyinyi mundu humundu, na tuna furaha kubwa sana kwa sababu tunajua yale yote tumeona Kenya mzima. Nawaambia ndugu zetu wa Gachororo, Juja kwamba mbele iko sawa, mbele iko, mbele iko, kwa sababu tunajua Wakenya wamesimama na sisi kama Kenya Kwanza. Na nataka kuwaomba ndugu zetu wa Juja, Kiambu, kwa sababu hapa ndio Rais Uhuru Kenyatta anatoka. Tunataka kuwaomba mumuombee aige mfano wa Mzee Mwai Kibaki. Mzee Mwai Kibaki alimaliza kazi yake ya miaka 10 akaenda nyumbani polepole pole, bila kushurutisha Wakenya ni nani wachagua kumrithi. Ile Rais Uhuru anafanya sasa ni kutaka kuchirithi mwenyewe kupitia kwa mzee mwenye hawezi chochote, na tunawaomba mumkatae na mkatae mradi wake, sawa sawa. Wangapi wanasema wanakataa mradi wa kisiasa? Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Profesa Kithure Kindiki, wasalimie 1 minute only.
Haya, murega, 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 murega Kenya Kwanza ya William Ruto na Musalia na Moses Kuria. Wacha nione kura ya Kenya Kwanza. Wacha nione swali ya pili, sio tumejibu. Sasa kiongozi wa chama yetu ambaye tunampenda Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta jana ameingia ODM. Sasa mtaenda naye huko kwa ODM?
Mtaenda na Uhuru Kenyatta kwa ODM? Muko kwa ODM ama muko kwa Hustler? Kwa Hustler, kwa Hustler. Wacha nione kura ya Hustler. Asanteni sana, Mungu abariki.
Harambee! Harambee! UDA, kazi ni kazi. UDA. Mimi niko na ujumbe moja. Sisi kama watu wa Mount Kenya tumechoka kufanyia familia moja kazi, na tumechoka kama Wakenya ati uchaguzi inatoka kwa Kenyatta inaenda kwa Moi inaenda kwa Odinga. This time hata Hustler anaweza ongoza, na tumesema this time ni William Samoei. Asanteni sana, wacha nione kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Hustler, kura ya Hustler. Aya, niko na ndugu yetu hapa Moses Kuria.
Juja mpo? Juja mpo? Andũ a Juja mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Ngeithai ũguo mayanga mũgakua ndĩ kĩoro. Sasa mnajua nilikuwa huko hospitali. Wakati niko hospitali nikakuta namba 9 mgongoni William Ruto ameshika mpira. Nikakuta namba 7 mgongoni Musalia Mudavadi yako. Nikaona hii team haina midfielder. Midfielder amekuja. Jamani, watu wa Juja niwaulize, ile kazi ya kufukuza watu ni kazi mpya kwetu? Ni kazi mpya kwetu? Si mnajua vile tulifanya? Si walikuja na polisi? Si walikuja na risasi? Si walikuja na deep state? Si walikuja na serikali? Si tuliwashinda? Si tutawashinda tena? Na mero bũrũri ũyũ ti wa nyina wa mũndũ, na gũtirĩ mũgũthurumaga tũkahanda, tũgũikara gũkũ Kenya mende kana matiende. Ngai tũmũrathime na mwĩke wega.
Ng'ata Ruto, Ruto, ndauga Kang'ata mukauga Ruto. Kang'ata, Kang'ata, wapi watu wa UDA, UDA, UDA? Mũndũ ũyũ wĩtagwo Raila wa Odinga nĩ tũkamũinũkia, nĩ akainũka. Mũgathe nĩ arathire ODM, nĩ mũgũthiĩ ODM? Na maraugire atĩrĩrĩ, atĩ Kalonzo nĩwe ũgũtuĩka deputy wa mwena ũrĩa maingate Agĩkũyũ, nĩ mũgwĩtĩkĩra? Ndĩrenda tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũgathura Ruto, nĩ tũgathura Ruto, arĩa tũgathura Ruto guoko igũrũ. Thank you.
Haya, niko hapa na ndugu yetu Jango Wainaina.
Hey, Juja hey! Juja! Jango hey! Jango ah! UDA! Kazi ni kazi eh? Okay, kwa majina Wainaina wa Jango, MP kule Thika, na mimi namuomba wakaaji wa Juja, tafadhali natafuta kiti ya governor hapa Kiambu County. Mwezi wa 4 tuko na mchujo, tumtokee wote, tuchague Wainaina wa Jango, tumweke hapo ndani akiwa gavana wa nne wa Kiambu County na Chief Hustler akiwa president wa tano wa Kenya. Kutoka hapo itakuwa ni Jango na Ruto, Jango na Ruto, Jango na Ruto, Jango. Asanteni sana, Mungu ambariki.
Haya, niko na Mohamed Ali.
Agĩkũyũ mũrĩega, mũrĩega, mũrĩega. Harambee, harambee. Ndĩroria atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ nĩ mũgwĩtĩkĩra kwendia ta njũgũ ODM? Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũbangwo? Nĩ mũgũbangwo? Tũrenda tũmwĩre Uhuru wa Muigai wa Kenyatta nĩ watuonia ndũrĩ witũ wĩ ODM, na gũkũ nĩ kwaũ, gũkũ nĩ kwaũ, gũkũ nĩ kwaũ. Mtapangwa ama mpangiki? Ati nini? Mungu awabariki.
Haya, tuko hapo na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah.
Juja mũrĩega, muko salama? Mimi sina mengi. Si muliona juzi wameumiza watu wetu wa bodaboda? Wamewaumiza hawajawaumiza? Si muliona wameumiza mama wa Keresho huko Naivasha? Na hapa Thika wakaumiza biashara ya Afrika Rioki. Sasa wametoka kwa biashara kubwa kubwa, wameingilia watu wa soko, wameingilia watu wa bodaboda. Tunataka tuwaambie watu wa bodaboda ni wafanyi biashara, wao sio wakora. Kazi ya polisi ni